Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, tutaelekea nchini Kenya kukutana na muuguzi ambaye alipata ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19. Na leo katika neno la wiki tutakwenda nchini Uganda kupata uchambuzi wa neno bas. Karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 23 mwezi Julai mwaka 2021. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo Ijumaa, ambapo leo katika mada kwa kina tutaelekea nchini Kenya ambako tutasikia simulizi ya muuguzi aliyeugua ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi.
Dear friends,
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake aliotuma kwa njia ya video kuhusu michuano ya Olimpiki iliyoanza rasmi hii leo mjini Tokyo, Japan, amesema michuano hiyo inaleta ubinadamu, kuwaunganisha watu pamoja, kuonyesha talanta zao na uvumilivu.
best inspires and unifies us in troubled times.
Aidha, Guterres ameeleza ikiwa watu wote duniani watatumia nguvu kama wanazotumia wanamichezo walioko Japan, basi dunia itafanikiwa kutatua changamoto nyingi.
We are all in mourning for those lost to the COVID-19 pandemic. Every athlete in Tokyo.
Uchambuzi uliofanywa na shirika la hali ya hewa ulimwenguni WMO umeonyesha hatari zinazohusiana na maji zimetawala katika orodha ya majanga yaliyogharimu uhai na uchumi katika kipindi cha miaka 50 iliyopita. Ripoti ya uchambuzi huo iliyotolewa leo mjini Geneva, Uswizi, imeonyesha majanga makubwa ambayo yalisababisha vifo vya watu wengi ni ukame, dhoruba, mafuriko na joto kali. Na mtaalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa anatarajiwa kufanya ziara maalum nchini Mali ili kwenda kuzungumza na wadau mbalimbali katika kupata uelewa wa suala la baadhi ya watu kuendelea kuonekana na kutumikishwa kama watumwa. Mtaalamu huyo anatarajiwa kuzungumza na makundi kadhaa wakiwemo watu hao wanaotambuliwa kuwa watumwa kwa kuwa vizazi vyao tangulizi vilitumikishwa, viongozi wa serikali, vyombo vya usalama na wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali, na kisha kuwasilisha ripoti yake kwa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa mwezi Machi mwaka 2022. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni neno la wiki, utapata ufafanuzi wa neno bas. Usiende mbali tafadhali.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma. Katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Kama nilivyokudokeza hapo awali, wakati janga la virusi vya korona likiendelea kutikisa kila kona ya dunia, wakati huu ambako kunashuhudiwa mnyumbuliko wa virusi na awamu ya pili au ya tatu ya mlipuko wa kirusi hicho ukiwa umeshuhudiwa katika nchi nyingi. Nchini Kenya nako wagonjwa wapya wanaendelea kugundulika kila uchao. Kufikia wakati wa kwenda hewani, wagonjwa waliokwisha kupata maambukizi ya COVID-19 nchini humo ni 195,111, huku wagonjwa 184,461 wakiwa wamekwisha kupona. Kufikia sasa idadi ya maambukizi ni asilimia 13.7 ya jumla ya watu wote nchini humo. Miongoni mwa watu walioumwa na kupona ni kutoka tabaka mbalimbali ikiwemo wauguzi. Kwa muktadha huo, mgeni wetu wa leo ni muuguzi ambaye aliugua na kwa bahati nzuri akapona COVID-19. Grace Kaneiya amevinjari katika hospitali ya Kenyatta ambayo ni hospitali kuu ya taifa la Kenya, ambako ndiko anakofanya kazi mgeni wetu wa leo.
Kwa majina naitwa Stella Githaiga. Mimi ni muuguzi katika hospitali kuu ya Kenyatta, na zaidi ya hayo mimi ni mwenyekiti kwenye kitengo cha Kenyatta Hospital wa chama cha wauguzi kinachojulikana kama National Nurses Association of Kenya.
Bi Githaiga anatupeleka siku ugonjwa uligundulika nchini Kenya.
Mara ya kwanza tuliposikia kwamba ugonjwa wa COVID-19 umetangazwa ulimwenguni, sisi tukiwa hapa Kenya tulistuka na tukaanza kufuata matokeo duniani kwa runinga, tukisikiza habari, tukisoma gazeti na tukaendelea tu kufuatilia hadi nakumbuka tarehe 13 mwezi wa 3 March mwaka uliopita wa 2020, the patient wa kwanza hapa Kenya akatangazwa kwenye runinga na aliyetangaza ni rais mwenyewe. Jambo hilo kama mimi lilinipata nikiwa kazini, na mahali tulikuwa tumesimama tukifanya kazi tulistuka na unajua umesimama then suddenly unaanza kuangalia pahali umesimama, unaanza sasa kushuku ni kama kila mtu sasa ni mgonjwa, hata wewe unajishuku. So tulistuka sana, na nakumbuka pahali huyo mgonjwa alikuwa anatibiwa kwenye kitengo cha magonjwa ya kuambukizwa ambacho sasa kilikuja kikabadilika kikawa ni cha COVID-19. Wale wauguzi pamoja na madaktari na wafanyikazi wengine wa afya walikuwa wanafanya hapo walishikwa sana na mstuko, na ilibidi hata wengine waweze kukalishwa chini na waweze kuongeleshwa ili waweze kukubali kwamba mambo yalikuwa vile yalikuwa. So tukaendelea na sasa kila siku sasa serikali ikaanza kututangazia kama vile ulimwenguni kila mahali watu walikuwa wanafanya. Kila siku tulikuwa tunapata report na kila siku namba zilianza kupanda, zilikuwa zinapanda kidogo kidogo, ikafika mahali kuanzia 5 zikaenda 10, zikafika 100 na tunaendelea tu kufuata.
Kama mfanyakazi wa mstari wa mbele, naye alichokuwa na hofia kilitokea.
Mwaka huu mwezi wa pili, Februari, tukielekea mwisho wa mwezi, nilikuwa nimeshikana pamoja na wenzangu kazini na tukatumwa na hospitali yetu kupeleka huduma za afya kwenye kaunti moja hapa tu Kenya, na tukaenda. Ilikuwa jambo la bado la afya, kwa sababu hospitali yetu huwa inajaribu kupeleka kazi mashinani ili tuweze kuinua Wakenya wote kiafya. So tukaenda tukafanya kazi na tukamaliza. Tuliporudi, kwa sababu safari ilikuwa ndefu na tulisafiri sana tukiwa huko na tukakutana na watu wengi, nikarudi nikajisikiza, nikasikia nasikia nimechoka sana. Nikalala hiyo siku, nikasema wacha nilale, labda ni uchovu. Nikalala, nikaamkia hiyo siku ya pili. Nakumbuka ilikuwa Jumapili kwa sababu tulikuwa tumewasili Jumamosi, Saturday. Sunday nilipoamka ikafika masaa ya mchana, nikasikia ai, hii uchovu sio ile ninajua, but juu safari ilikuwa mrefu, nikaandikia mkubwa wangu nikamwambia nasikia ni kama nimechoka sana, na kwa sababu kesho nilikuwa nije kazini na niko na siku kadhaa zenye sijaenda off. Akaniambia ni sawa, we pumzika.
Lakini alipomweleza daktari kwamba bado alikuwa anahisi uchovu,
Akaniongeza siku, akaniambia we enda upumzike. Nikiwa tu nimepumzika siku ya tatu, alikuwa ananiambia ukisikia umezidiwa nipigie simu na usinyamaze. Siku ya tatu nikampigia nikamwambia, daktari, nasikia ni kama sisikii vizuri. Akaniambia nataka uende ufanyiwe hiyo test ya COVID. Na mimi nikatii tu, nikaenda hospitali na nikafanyiwa test, na ambapo nilifanyiwa ni ile ya kutokea after 1 hour. So sikukaa, na ikakuja, nikaitwa, nikakalishwa chini, nikaambiwa sasa madam, test yako ndio hii na imetoka hivi Na ule daktari amekutuma tungependa umpeleke, na kama uwezi unaweza tupatia namba yake tumpigie. So nikawambia hapana, wacha tu nitampigia, tutaongea. So nikapigia daktari nikamwelezea test yangu ya COVID imekuja positive. Akaniuliza, wewe unajisikiaje? Nikamwambia kwa sababu nimekuwa tu nikipumzika, wacha nipumzike nyumbani. Nikaenda nikapumzika. Sasa nikaanza kuzingatia yale masharti ya kuzuia kuambukiza jamii yangu. Hata ikabidi nijifungie kwenye bedroom ndio nisi mix sana na watu wengine. After siku 2 sasa nikazidiwa, nikaona nilikuwa nimenunua kale ka kipimo ka kupima hewa kwa mwili, pulse oximeter. Nilikuwa napima, daktari alikuwa ananiambia kila siku ukuwa ukiniambia. Nikaona sasa imefika 90, imeanza kuteremka, imefika 89, 80. Kwa kawaida normal huwa between 95 and 100%. So ikifika chini ya 95, sasa huyo ni mtu anahitaji kukua akiangaliwa na daktari. Ikienda below 90 hata unafaa kuwa umelazwa, below 92 unafaa kuwa umelazwa. So daktari akaniambia sasa itabidi ukuje hospitali na nitakulaza. Sasa ndio nikaletwa na jamii yangu na nikaweza kuhudumiwa na nikalazwa kwa ward.
Kwenye wadi hali ilikuwaje?
Mawazo inakushika kwa sababu huu ni ugonjwa haujulikani, haujui kama utalala usiamke, so unastuka sana. Alafu pia unaogopa watu wako wakija hospitali. Unataka wakuje kwa sababu hutaki kuwa peke yako, lakini pia unaogopa utawaambukiza.
Swala la kutotengamana na watu lilikuwa na athari gani na alikata kauli ipi?
Nataka watu waniombe, kama mahali imefika hata unashindwa kwenda bafu. Watu wanakupigia simu hata huwezi chukua simu kwa sababu hauwezi ongea, unahema. So niliona ikiwa na changamoto sana, na nikajieka kwenye hizo viatu za mgonjwa, na nikajiambia Mungu akinitoa hapo nitajaribu zaidi ya vile ninafanya, kujaribu kuwa na utu sana kwa wagonjwa wangu, ingawa mimi nimekuwa tu nikiwahudumia vizuri, lakini sasa ni kama Mungu amenipatia assignment ya pili. So nikajipatia nguvu na nikajiambia nitapona, na nikapona, ingawa nilichukua muda mrefu. Hata nilipotoka kwa hospitali nikauguza ugonjwa nyumbani, nikafuatiliwa madaktari wazuri sana wa moyo, wa kifua na wa mwili, hadi ikafika sasa mahali nilipata nguvu hata nikaweza kurudi kazini. Na nilifurahia sana, hata mwajiri wangu alikuwa ananiangalia vizuri sana, na nikaweza ku appreciate that hata kama huu ugonjwa, ukiwa mgonjwa unafaa kuwa hauchanganiki na watu, that kuna watu tu wanakujali.
Shukrani sana Grace Kaneiya na Stella Githaiga kwa makala hiyo. Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili kupitia neno la wiki, na mchambuzi wetu ni Aida Mutenyo, mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu vya Afrika Mashariki, akiwa Kampala, Uganda. Anachambua neno basi.
Basi maana ya kwanza ni gari kubwa ambalo hutengenezwa maalum kwa ajili ya kuabirisha watu. Kwa mfano, tunaweza kusema kwamba basi lililorauka leo limepata ajali. Alafu tuko aina nyingine ya basi ya pili ni neno linalotamkwa kuashiria ukomo wa kitu au jambo. Hivyo tunaweza kusema maisha sasa ni basi tu, basi ya maisha. Alafu pia kuna maana ya tatu ambalo neno basi hutamkika kuunganisha sentensi au maelezo. Alitaka kunywa chai, basi ikambidi anunue kikombe. Unaona kwamba imeunganisha sentensi.
Basi na kufikia hapo ni kushukuru sana Aida Mutenyo kwa uchambuzi huo, nami sina budi kuagana nawe hadi wiki ijayo. Lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali na kujaza dodoso na maoni kuhusu vipindi vyetu, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter, Tafuta HabarizaUN na tufuate hapo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia mwisho mwema wa wiki na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.